Nataka nianze na taasisi kubwa zaidi inayogusa wananchi wengi zaidi, TAMISEMI. TAMISEMI, mbali ya mambo mengine, lakini mna jukumu la elimu na afya za Watanzania. Niwaombe muende mkaendelee na ujenzi wa miundombinu ya afya na ya elimu ili Watanzania wapate fursa zaidi za kuelimika, lakini pia kupata huduma za afya. La kunote kwenye miundombinu upande wa elimu ni shule za sekondari za wanawake. Zina bajeti maalum, naomba likasimamiwe, na tunatarajia kujenga shule 26 mpaka 2025, naomba hili likatimie. Pamoja na kuendelea kujenga hospitali za wilaya, lakini pia vituo vya afya na kumaliza maboma ya zahanati. Natambua kwamba kuna walimu wengi tu karibu 6,000 au zaidi ambao wametoka wameacha kazi au wamestaafu, wamefariki na sababu mbalimbali, na kunahitajika warudishiwe. Hawa ni wale ambao sio ajira mpya, ni replacement. Utumishi mko hapa, mwenye dhamana ya utumishi pamoja na TAMISEMI, naomba mkalitizame hilo. Walimu 6,000 warudishwe haraka ili wakatoe huduma kwa Watanzania. Lakini natambua pia kwa upande wa afya kuna ajira mpya za madaktari. Tumemaliza vituo vingi na hospitali, na bajeti ya mwaka huu ni kuweka vifaa kwenye vituo vyote na hospitali zote, lakini pia kuweka watumishi. Kwa utumishi na TAMISEMI, mwende mkaangalie hilo la watumishi na vitendea kazi kwenye huduma za afya, lakini vile vile kwenye sekta ya elimu. Kwenye TAMISEMI pia nataka niwaunganishe hapa na TARURA. TARURA tumewapa kazi ya barabara za vijijini, na kwa kweli ukienda mikoani, wilayani, kuna haja kubwa sana, na hasa baada ya mvua zile kunyesha, kabla mvua zijazo, ya kutengenezwa na mabarabara, lakini TARURA uwezo ulikuwa mdogo. Lakini najua kuna halmashauri ambazo zina uwezo mkubwa wa kifedha. TAMISEMI na TARURA, angalieni njia mtakayoshirikiana. Kama TARURA wana ukosefu wa fedha, lakini halmashauri kuna fedha, hizo fedha zitumike kutengeneza barabara.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG/AN/029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.